Ni kwamba kufikia sasa Wakenya milioni 17 wamejisajili katika mpango wa bima ya afya ya SHA, huku serikali ikisema kuwa changamoto zilizokumba bima hiyo zimeanza kutatuliwa. Akizungumza wakati wa ziara katika hospitali ya Kenyatta, Naibu Rais Prof.Kithure Kindiki amesema kuwa serikali inalainisha mambo yote ili kuhakikisha kuwa hospitali zinatoa huduma kwa njia mwafaka. Katika ziara hiyo, Kindiki alijadiliana na wagonjwa pamoja na wahudumu wa afya kuhusu baadhi ya vipengee katika bima ya SHA vinavyohitaji kuboreshwa.
This is not the first time we are trying this. The NARC administration attempted this. It didn't succeed. The Jubilee administration attempted this, it didn't succeed. And because of the previous attempts, this time round, we will succeed because we can learn from the other two attempts what were the administrative, legal, and even procedural constraints that made the other attempts not to succeed. So we are very sure that Taifa Care will work. Universal health care for everyone will work this time round. And I want to assure the people of Kenya that we will continue with this exercise of impact assessment, impact monitoring, not just at KNH. We may have started at KNH today, but we are going to other points of service delivery